Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa jijini Dar es Salaam wamelalamikia uwepo wa shimo kubwa lililopo katika mtaa wa Ohio jijini Dar es Salaam, jirani na ofisi za makao makuu ya Wizara ya Ujenzi, jambo ambalo linatia aibu ikizingatiwa wizara hiyo inahusika na ujenzi wa barabara. Wakiongea na Kurasa, wakazi walioshuhudia shimo hilo wamesema kuwa shimo hilo lililoanza kuonekana jana na kuongezeka ukubwa wake baada ya kunyesha mvua limekuwa likihatarisha usalama wa watu wanaotumia vyombo vya moto na kuleta fedheha kwa wizara hiyo.
Hapa mwenyewe umepata picha. Shimo ndio hilo hapo, Wizara ya Ujenzi hiyo hapo. Wizara ya Ujenzi, tukisema Wizara ya Ujenzi tunamsema Magufuli. Unamjua Magufuli ni nani? Ana maneno mengi sana, lakini shimo hilo hapo lina hatua tatu tu kufika ofisini kwake. Mimi naomba niishie hapo kwa sababu nahisi nitapanic.
Nafikiri bado hapo hawajakaa makini, kwa sababu shimo kama hili na ipo karibu na mheshimiwa hapa inakuwa sio vizuri. Hii shimo imeshaleta athari nyingi sana, gari nyingi zimepata pancha sana. Sasa shimo linadumbukia, yani kubwa sana, limeshakuwa kwa ndani kama handaki fulani hivi. Kwa hiyo ningesema kwamba hii serikali kidogo iangalie na mazingira.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imesema kuwa imewabaini watu wanaohujumu mashine za kutolea risiti za kielektroniki EFDs kwa kuwadanganya wanunuzi kuwa mashine hizo zina shida ili kukwepa kulipa kodi katika mauzo wanayoyafanya. TRA imeyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati ikiongea na waandishi wa habari kuhusu hatua mbalimbali na mafanikio ya mamlaka hiyo katika ukusanyaji wa mapato nchini.
Kama mamlaka ya mapato tumegundua kwamba kuna watu ambao hawataki, wanafanya upotoshaji wa maksudi katika mambo haya. Kwa mfano, mtu mwingine anatokea anakuambia kwamba ukitumia mashine unakatwa faida yako asilimia 18. Sasa mtu akikwambia neno kama lile, hiyo sio kweli. Ni watu ambao wameamua kufanya upotoshaji ambao kuwafanya kwamba eti ukitumia mashine za kielektroniki unakatwa faida yako asilimia 18 inaenda mamlaka ya mapato. Sasa unaona kuna upotoshaji wa makusudi ili watu wasiweze kutumia mashine hizi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Mwai Kibaki eneo la Mikocheni B jijini Dar es Salaam wako katika hatari ya kuathiriwa afya zao kutokana na maji machafu yenye kutoa harufu kali yaliyotuama na kutapakaa kwenye eneo hilo kwa takriban siku 6 sasa, baada ya maji hayo kukosa pa kupita kutokana na kuziba kwa mtaro wa kupitishia maji hayo. Wakiongea na Kurasa jijini Dar es Salaam leo, watumiaji wa barabara hiyo wamesema kuwa hali hiyo imekuwa ikijirudia kutokana na ujenzi holela wa baadhi ya majengo kwenye mkondo wa kupitishia maji hayo kuelekea baharini, hivyo maji ya mvua kujaribu kupita kwenye mitaro hiyo midogo na hatimaye kuziba na maji hayo kutuama.
Hapa sio kuzibua mtaro, hapa solution lazima iweke bridge, yani daraja. Unaona, create daraja kwa sababu huyu mwenye nyumba hii ameziba, kulikuwa na mtaro ambao unaenda moja kwa moja mpaka baharini. Kwa hiyo hapa mwenye nyumba huyu, serikali inaruhusu mpaka mtu anajenga hapa, kwamba hapa sehemu hii inajulikana kabisa kwamba ina daraja na watu wa serikalini wanatoa kabisa vibali mtu ajenge. Sasa kama unajenga unategemea nini? Si lazima watu majirani wengine wapate maafa.
Naomba serikali iwe isaidie, ichimbe chini hapa ili maji apite kwa chini, watu tukae kwa amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali sasa hivi haitusaidii mara kwa mara. Tunaomba iwe ishirikishi tusaidie kwa swala hili hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.